Habari mabibi na mabwana, unaendelea kunisikiliza ni Saadilhabshy. Tunaendelea leo, tunaelezea huyu kwa nini mwenye nyota ya nge anakuwa mara nyingi anakuwa hana rafiki, au rafiki yake mara nyingi kuwa na rafiki inakuwa ni kazi sana, au kumwamini mtu inakuwa ni kazi sana, tena kazi kupitiliza. Kwa hiyo tunasema mara nyingi wenye nyota ya nge au Scorpion wanakuwa mara nyingi hawana rafiki, na marafiki ambao wanakuwa nao ndo kama tulivyoelezea. Lakini tunasemaje, mtu huyu mara nyingi anakuwa na hisia kali sana, yani anakuwa na uwezo wa kuhisi kitu na mara nyingi anahisi yani kupitiliza kutokana na jinsi alivyo. Kwa hiyo mara nyingi watu wa nyota ya Scorpion ukienda kwa ajili ya urafiki inakuwa ni ngumu zaidi kumwamini mtu kirahisi. Mara nyingi huwa anaangalia na kukumbuka kila kitu, kama neno moja unalomwambia, na ukiwa mnafiki kwa vipi, yani mara nyingi anafahamu kila kitu, kila neno ambalo unalomwambia mara nyingi huwa linakaa kichwani kwake. Na vile vile huyu mwenye nyota ya Scorpion, kwa nini huwa hana rafiki? Ni swali la kujiuliza, kwa nini? Marafiki hataki wanao, lakini anakuwa yuko makini zaidi. Kwa huyu huwa anaangalia namna gani, ni rafiki gani naweza nikakaa naye. Huwa anaangalia kwa upana zaidi, na mpaka anakuwa anafikia, mpaka anakuwa anakuamini, inakuwa tayari ushaingia katika himaya yake. Tunasema mtu huyu hata akiwa mtu anataka ukaribu wa ndani zaidi, basi nyota Scorpion au nyota ya nge humkataa mtu huyo kwa kuogopa mengi, na hii hapendi kuonekana yeye ni dhaifu. Kawaida mtu huyu ukweli wake nje yake, yani mtu huyu yupo strong, yani yuko shupavu kabisa nje, ila ndani yake huyo mtu mwenye nyota Scorpion mara nyingi huwa na fikra tele na mawazo tele. Kwa hiyo mara nyingi huwa anawaza sana, na vitu anavyowaza huwa anawaza in deep, na anakuwa anawaza kwa hisia kali sana, na huwa anafanya kitu mpaka anapopata majibu anahisi hapa ni asilimia karibu 100 kitu hichi au rafiki huyu kuwa naye, ndio inakuwa mara nyingi anakuwa hivyo. Na vile vile watu hawa wa Scorpion, yani watu wengi wanafikiria hawa watu wa Scorpion mara nyingi wapo kama ambao wapo baridi sana, ambao wanapenda wanakuwa na kama maneno ya ajabu kwa watu, au wanakopo ni watu sio wazuri kiuhalisia na kiukweli. Watu hao hapo hivyo, na mara zote ndio maana unahisi wako hivyo, wanakuwa wanahakikisha usalama wao kwa 100%, ndipo anapata kufanya jambo. Cha kusikitisha ni kuwa watu wengi hawawezi kumaliza mambo yao wenyewe. Yaani ukifuatilia watu wengi sana wanakuwa wanahitaji msaada wa jambo moja ama jambo jingine kwa mtu fulani, lakini watu wa Scorpion ukiangalia hawako hivyo, wako tofauti tofauti, wanamalizia mambo yao wenyewe kwa sababu watu hawa si wenye kuamini kirahisi. Kwa hiyo mtu akiwa haamini kirahisi, kwa hiyo anakuwa anachukua zaidi yeye mwenyewe, anajiamini yeye binafsi. Ndiyo maana unakuta watu hawa wanamaliza mambo yao wenyewe. Tuangalie nyota huyu pia ni mtu ambaye anakuwa anachukia zaidi usaliti. Kwa nini? Tunasema mtu huyu kuna mtu tayari alishawahi kumsaliti na kumdanganya katika jambo fulani ambalo aliamini au ile mtu alimwamini. Kwa hiyo hali hii ndio inampelekea mtu mwenye nyota ya Scorpion kutokuwa na marafiki, au akiwa na rafiki basi anakuwa ni rafiki tayari kashamwamini kwa asilimia karibu 100. Kwa hiyo hufanya hivyo kwa faida yake. Yaani mara nyingi anapofanya kitu huyu huwa anafanya kwa faida yake yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu kuna mambo tayari ashamtokea, ndio mara anafanya hivyo. Na tukija tukiangalia kiuhalisia, no second chance in the world, kuna full fake smiles and broken promises. Scorpion anajihisi salama zaidi akiwa mwenyewe kama tulivyoelezea, ndio maana anahisi awe mwenyewe bila rafiki, au akae tu mwenyewe. Anapokaa chumbani au katika nyumba au sehemu akienda akiwa mwenyewe ndo mtawala pale, hana mtu, basi anajisikia salama zaidi. Ukikutana na nyota ya Scorpion amekukubali uwe rafiki yake, amekuruhusu kwa namna moja ama jingine, yani kuwa wewe ni mtu ambaye, tambua kuwa wewe ni mtu uliye na bahati kabisa. Kila la khair kwa tabiri na mambo mengi ambayo tutaelezea kuhusiana na nyota Na mtu binafsi kama personal reading na kadhalika, basi unaweza kutafuta kupitia 0776777019. Ulikuwa nami Saadilhabshy katika kumtambua mtu mwenye nyota ya Scorpion, kwa nini hana rafiki. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kuu. Bye bye.